Dr. Shein katika maelezo yake amemweleza Jenerali Mabeyo kuwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ limeweza kujijengea sifa kubwa ndani na nje ya Tanzania kutokana na uwezo wake mkubwa unaoenda sambamba na nidhamu na heshima iliyojengeka ndani ya jeshi hilo. Aidha, Dr. Shein ameeleza kuwa ana imani na matumaini makubwa na uongozi wa Jenerali Mabeyo kuwa jeshi hilo litaendelea kuimarika na litafanya mambo makubwa, na kumwahidi kuwa ataendelea kutoa ushirikiano wake pamoja na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ili jeshi hilo lizidi kupata maendeleo. Sambamba na hayo, Dr. Shein ameendelea kutoa pongezi kwa jeshi hilo kwa kuendelea kulinda amani na usalama, huku akiahidi kuendelea kutoa ushirikiano wake na jeshi hilo ikiwa ni pamoja na kutoa ushirikiano wake kwa Brigedi ya Zanzibar. Naye mkuu wa Jeshi la Ulinzi Tanzania Jenerali Venance Mabeyo ametoa shukurani kwa Dr. Shein na kumweleza kuwa jeshi hilo limekuwa likipata mashirikiano makubwa kutoka kwake pamoja na kutoka kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Aidha, Jenerali Mabeyo amempongeza Dr. Shein na kueleza kuwa ni kiongozi mwenye hekima na busara kubwa, hali ambayo imesaidia kwa kiasi kikubwa katika kuiongoza Zanzibar. Pia mkuu huyo wa majeshi ameendelea kumweleza Dr. Shein kuwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linathamini sana ushirikiano anaoutoa Dr. Shein, ikiwa ni pamoja na ushiriki wake kwa Chuo cha Ulinzi cha Taifa. Jenerali Mabeyo amemweleza Dr. Shein kuwa Zanzibar imeendelea kutumika kwa vikao mbalimbali vya viongozi wa majeshi ya Afrika, ukiwemo mkutano wa viongozi hao kutoka nchi za SADC, pamoja na kuwepo kwa amani na utulivu, pamoja na kuwa na vivutio mbalimbali kwa wageni. Jenerali Mabeyo ameteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi ya Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli tarehe 2 Februari na kuapishwa tarehe 6 Februari mwaka huu baada ya aliyekuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania Jenerali Davis Mwamunyange kustaafu. Nikiripoti kutoka Ikulu mjini Zanzibar, ni mimi Omar Ahmed Mcheju.